Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama unavyoona tumetoka mbali kabisa kutoka Dar es Salaam kuja mpaka huku Kibaha, takriban kilomita 35.6 kwa ajili ya kumfuata mchungaji kiongozi wa kanisa la Redeemed. Mchungaji huyo kiongozi anaitwa Josephine Mwasulama.
Kupitia Swahili Gospel TV ni mahali Mungu ametuleta, tuseme injili ya Yesu, tuhubiri injili ya Bwana, tuyatangaze matendo ya Mungu kupitia nyimbo zetu waimbaji, kupitia neno na shuhuda za watumishi wa Mungu, wachungaji wote na maaskofu, mitume na manabii.
Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama ilivyo ada, basi Swahili Gospel TV tumepata bahati ya kutembelea kanisa la Redeemed Gospel Church lililopo hapa Kibaha. Tutakwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili kuhusiana na huduma yake na mambo mbalimbali kwa ujumla wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana. Unaweza kujitambulisha kwa majina yako, wewe ni nani na kanisa lako lilianzia wapi?
Kwa majina naitwa mchungaji Josephine Jackson Mwasulama wa Mwalongo. Kama nimerefusha sana eh? Yaani Josephine Jackson Mwasulama ni jina la babangu. Lakini jina la Mwalongo ndio maana nimesema wa Mwalongo, maanake mume wangu ndo anayeitwa Mwalongo. Mimi ndo mchungaji kiongozi wa kanisa hili linaitwa RGC, mahali pa makimbilio, kisima cha uponyaji. Yaani mtu akikimbilia hapa yuko salama. Na pia RGC unaweza usielewe sana, kirefu chake ni Redeemed Gospel Church. Ya. Na bishop wangu ni Amoni Joram Lukama. Kwa mimi ndio mchungaji wa mahali hapa. Labda nizungumzie sasa kwamba huduma yangu ilianzaanzaje.
Na kabla ya huduma yako ilianzaje, hatukuwa natamani tujue ili jina la Redeemed limetokea wapi. Kwa nini ulifikiria kwamba niite jina hili badala ya kuita jina lingine?
Redeemed ni jina la kanisa ambalo mimi sio mwanzilishi wa kanisa. Ila mimi ukiniuliza, unajua kivuli changu ambacho natumia, tuseme mwamvuli ninaotumia ndio unaitwa Redeemed Gospel Church. Lakini maono yangu mimi sasa nikiwa ndani ya Redeemed, kanisa la mahali pamoja ndio linaita mahali pa makimbilio, kisima cha uponyaji. Kwa hiyo sasa ukitaka kuniulizia sasa nianzie hapo kwenye mahali pa uponyaji, kwa sababu Redeemed Ni taasisi.
Ni kama taasisi.
Yeah.
Okay, sasa tuelezee sasa historia yako, pengine ulizaliwa wapi na mpaka ukafikia kwenye huduma hii.
Mimi namshukuru Mungu. Wazazi wangu, babangu na mama yangu ni Wanyakyusa kabisa typical.
Nimeona jina.
Lakini walikuwa wanafanya kazi Zambia. Sehemu inaitwa Mfulila. Huko ndo nilikozaliwa. Lakini baadaye tukarudi sasa kwetu. Kwa hiyo naweza nikasema kwetu sasa, maana nilizaliwa kule lakini nikiwa na miezi 11 nikarudi Tanzania. Yeah. Kwa hivyo ni mtu wa Kyela, mkoa wa Mbeya, ndio hiyo wilaya ya Kyela, kijiji fulani hivi kinaitwa Bujonde. Huko ndo nilikotoka mimi.
Huduma ya uchungaji ilianzia wapi? Ni kitu ambacho kipo labda kwenye familia au labda tu ilikujaje kujaje yani?
Unajua Mungu anasema nalikujua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Yeah. Naweza nikasema wokovu kwenye familia yangu upo. Kuna dada yetu wa kwanza ambaye yuko Uingereza ndo ambaye alianzisha kwa habari ya wokovu. Kwa hiyo alipookoka yeye, familia nzima tukaanza kuokoka. Ninaposema hivyo, mimi kwenye familia yangu, kwa baba yangu tumeokoka karibu wote. Kama wamebaki ni wawili, lakini nao wana hofu ya Mungu sasa wanakuja. Ya, kwa hiyo mimi najua ni wito ambao Mungu alinipa. Actually dada yangu wa kwanza huyu ambaye namsema naye ni mchungaji.
Nadhani kuna uchungaji, kuna binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu kabisa, naye ni mama mchungaji. Umeiona hiyo eh? Kwa hiyo mimi Mungu tu aliniita mwenyewe mwaka kwanza niliokoka mwaka wa 98. Nilipookoka nilikuwa tu mshirika wa kawaida, nikalelewa ya. Kwa hiyo baadaye nikaanza kusikia wito. Nilikuwa nafanya kazi chuo kikuu pale, ndipo Mungu akaniitia kutoka pale. Nikasikia wito kwamba natakiwa sasa nimtumikie Mungu. Kwa hiyo nilivyohakikisha wito wangu, basi nikaamua nikaacha kazi, nikaanza kumtumikia Mungu.
Sawa. Na wakati umeanza kumtumikia Mungu ulikuwa tayari ushaingia kwenye ndoa au ilikuwa baada?
Ya, mimi nilikuwa kwanza nimeokoka nikiwa kwenye ndoa. Ya.
Au baba naye ndo alikuwa chachu ya wewe kuokoka?
Hapana. Mimi ndo nilimfanya yeye aokoke. Yaani sio nilimfanya kwa sababu mwanadamu hawezi kuokoa mtu. Lakini mimi ndo nilikuwa nimeanza sasa kuokoka.
Kumshawishi.
Alafu na mwenyewe baadaye akaja akaokoka. Ya.
Na mna muda gani? Umesema kwamba unahudumu katika makanisa mawili unayo, hili la hapa na lingine lipo sehemu nyingine.
Ya.
Unawezaje sasa kumanage, yani kuweza kugawa sasa muda wako huku na huku, unawezaje kuhudumu sehemu zote mbili?
Ya. Ya, mimi namshukuru Mungu sihudumu sehemu zote mbili kwamba labda mimi ndo nimeshikilia. Ya, mimi nina wachungaji wangu wasaidizi. Kwa mfano hapa nina mchungaji msaidizi na Karakata nina mchungaji. Kwa hiyo siku wiki moja ya au mwezi nikawepo, lakini siku nyingine naenda kuangalia salile.
Tumeona makanisa mengi waumini wanakwenda kwa ajili ya kufuata miujiza. Unakuta mimi naenda pale kwa sababu naumwa kisukari nikapone, na ukimwi nikapone. Waumini wako wewe ni waumini wa namna gani?
Mimi waumini wangu mimi natengeneza watu kumjua Mungu, sio muujiza. Unajua kuna neno Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Maana yake nini? Ukipata ufalme wa Mungu, magonjwa, shida, mateso vinaondoka. Kwa hiyo mimi nawafundisha watu kumjua Mungu. Na Biblia inasema miujiza ni kwa ajili ya watu wasioamini. Yaani watu ambao labda kuna mkutano, mnaenda kuhubiri, miujiza inatembea pale, watu wanamwamini Mungu yupo. Ndio kazi ya miujiza. Lakini mtu ambaye ameingia sasa, amevuliwa na ule muujiza, tunahitaji kumtengeneza sasa amjue Mungu ili na mwenyewe aweze kuvua mwingine. Kwa mimi watu wangu nawatengeneza kumjua Mungu. Unamjuaje Mungu? Tunamjua Mungu katika neno. Mtu akilijua neno anaweza kujisimamia na mwenyewe akajiwekea mikono na akapona. Kwa hiyo mimi siwajengi watu kwenye muujiza hata kidogo. Sasa Biblia inasema muujiza ni kwa ajili ya watu wasioamini. Lakini tulioamini tunatakiwa sasa tufanye vitu vya kumjua Mungu, maana sisi tunajenga ufalme wa Mungu. Tuanze kujenga ufalme, tuanze kuleta watu kwa Yesu, tuanze kutumika sasa kwa viwango vingine. Kwa nini? Kwa sababu tumefundishwa, tumejua neno, tunaanza sasa kuzalisha. Maana sasa kama ni muujiza tu, si watu wataishia tu wanakuja kwenye muujiza wanaondoka.
Wanaondoka.
Nani ataujenga ufalme?
Sawa. Sasa maisha yako nje ya huduma, yani kama ya kifamilia, kwa sababu umesema umeolewa na wewe ni mama, yapoje? Kwanza unapataga hata muda wa kupika?
My dear, mimi ni mke wa mtu eti. Ya, na huwa mara nyingi nasemaga sana. Hata nikifumii ni mwalimu wa ndoa. Kwa hivyo nawaambiaga watu kwamba mume wangu mimi hakuoa mchungaji. Alioa Josephine Jackson Mwasulama. Huyo ndo alimuoa. Kwa hivyo nikiwa kanisani mimi ni mchungaji, lakini naporudi nyumbani mimi ni mke wa mtu ambaye natakiwa kuwajibika kumpikia ale chakula changu. Na nikwambie mwanangu, umeolewa?
Bado.
Ukiolewa hakuna kitu anapenda mwanaume kama kupikiwa. Yaani anapenda kupikiwa na mke.
Kupikiwa. Wapi?
Hata ukipika ugali mbichi hata uona maidia, kwa sababu umempikia mke wake.
Wengine wanasema
Kwa hiyo mimi nampikia mume wangu, tena ni muda mrefu tu alikuwepo hapa. Ungemuuliza akisema mke wangu ananipikia.
kila siku au siku nyingine ukiwa busy sana,
Ya, sasa unajua mimi nakuwa niko busy, lakini nikiwa nyumbani nafasi napata, sinarudi nyumbani usiku, mchana sitapika, lakini usiku narudi.
lakini ukipata nafasi. Mwingine labda kuna wengine labda anafanya kazi anachelewa kurudi.
Ya, sasa mimi kwa sababu siku nikichelewa hicho ni kitu kingine. Inajulikana kwamba nimechelewa, lakini kama nipo napika.
Na kama nimewahi kurudi kutoka kwenye kazi zangu, napika. Siku moja nakumbuka alikuja mshirika wangu mmoja, nikamwambia karibu, akanikuta mimi napika jikoni, alishangaa sana. Anasema mchungaji, ninavyokuona madhabahuni pale nilikuwa najua upiki. Nikasema no, mimi ni mke wa mtu na ni mama wa watoto. Kwa hiyo nikifika nyumbani mimi ni mama. Ya, na hiyo imenisaidia sana hata mume wangu kuheshimu huduma yangu. Nikiwa kanisani mume wangu ananiheshimu kama mchungaji wake. Lakini na mimi nikifika nyumbani namheshimu kama mume wangu ambaye ni kichwa, ambaye anatoa maono, mimi natafsiri maono yake. Yes.
Sawa, kuna mchungaji mmoja niliona kwenye mitandao ya kijamii huku alisema kwamba yani kama vile alipiga marufuku au kama alitoa onyo kwa waumini kuwaita, mfano wewe si una mume wako hivyo naye ambaye naye ni mchungaji, nimeona ni nini bishop na yeye, ehe, ni bishop si ndio?
Mi mume wangu.
Eh.
Hapana, mimi ndo mchungaji.
Wewe ndo mchungaji.
Yeye ni baba mchungaji.
Yeye baba mchungaji. Ah, yani wewe ndo mchungaji, yeye Aha.
Mimi ndo mchungaji. Kwa yeye ni baba mchungaji, kama vile baba akiwa mchungaji, mimi ningeitwa mama mchungaji.
kuna mama mchungaji. Aha.
Kwa mimi ni mchungaji, mume wangu ni baba mchungaji.
Sawa sawa.
Ehe.
Sawa. Kwa hiyo alitoa kama onyo kwa waumini ambao wamezoea kuwaita kama hivyo wachungaji daddy daddy, zile daddy daddy, kumbe mwisho wa siku ehe, akatoa onyo kama hilo. Wewe unazungumziaje?
Na unajua waliotoa onyo ni mimi, nilikuwepo.
Kumbe nao ulikuwepo.
Na juzi hata nimetoa kiigizo kiko mle kinaenda daddy daddy, nimekemea nikakemea kabisa.
Kwa hiyo ipo kweli.
Ya, tulikuwa pale tulikuwa na mjadala huo. Na sisi ndo tulizungumzia hiyo kitu. Ya. Unajua ni kwa nini watu wengine wametubeza sana kwamba wamesema daddy daddy. Ya, na imekuwa sasa ikasimamisha mtandao hiyo ya daddy, ikasimamisha mtandao. Lakini bado mimi naendelea kutetea hoja yangu. Mimi Mungu alivyonijalia ni mtu jasiri. Kitu ninachokiamini wanapenda kukisimamia hata kama watu watanielewa, watakielewa vibaya. Unajua ni vizuri sana kusimamia kitu ambacho nakiamini. Mwandishi alituuliza kwa habari ya washirika wanaoita daddy. Tukasema daddy ni neno ambalo ni kweli wanaitwa wachungaji. Lakini tukasema ili kuwe na heshima, kwa sababu unajua hata sisi waume zetu tunawaita daddy. Umenielewa eh? Tunawaita daddy. Sasa wanaume, mchungaji aitwe baba basi. Wengine wakasema mnasema baba, mbona hiyo daddy ndo baba? Tukasema sawa, lakini tunaomba waite baba. Tunaomba waite baba.
Au daddy.
Unajua, ngoja nikwambie. Zamani wakati tunaokoka, mchungaji alikuwa sio mtu wa kuwa karibu naye sana. Unanielewa? Mchungaji alikuwa ni mtu anayeheshimika. Yaani mimi mchungaji alikuwa hata akiniita ofisini natetemeka, ameniitia nini? Kulikuwa na utukufu mkubwa ambao ulikuwa ukienda kwa baba, unaenda kwa baba. Lakini leo tunasema ni utandawazi, tunasema ni ukisasa, lakini ukisasa unatuharibu. Mambo ya Mungu yanahitaji heshima. Sio kama unanielewa? Leo watu wanaita daddy, daddy, daddy. Mama nyumbani anaitwa daddy, anaita daddy. Kanisani washirika daddy. Mtoto naye anaitwa daddy. Na mtu mmoja akaniuliza, sasa watoto, nikamwambia mtoto baba hana hisia na mtoto. Manake ni mtoto wake aliyemzaa. Lakini anapoitwa daddy, kile kile ambacho anaitwa na mke wake kinaleta hisia. Ngoja nikwambie, tunaokoka roho, mwili unatiishwa. Ni binadamu. Sawa? Na tumeona watu wakianguka. Sasa tunapokemea kwamba mtu asiite daddy, kama ni mchungaji una nia njema, kwa nini uchukie kwamba kwa nini tusiite daddy? Kwani jina liko la daddy tu jamani? Jina sio la daddy tu. Kwani ukiacha tu hiyo daddy ukaita baba utakuwa umepungukiwa? Basi kama uzungu umwite father, lakini daddy liachwe. Liachwe kwa ajili tu ya tuna, yani iwepo tofauti ya unapoita. Wengine wakasema tuna wivu, lakini hawakujua sisi sio wamama wachungaji, sisi ni wachungaji. Sisi sio wamama wachungaji kwamba tunatetea waume zetu, sisi ni wachungaji. Waume zetu ndio baba wachungaji. Tunaona wachungaji, wamama wachungaji, baadhi ya wamama wachungaji wanasafa. Utakuta baba anaongea vizuri sana na mshirika kuliko mke wake. Wanashinda makanisani na washirika.
Anaongea na mshirika, yuko karibu na mshirika. Na makanisa mengine utakuta mama mchungaji hatakiwi kukaa naye kiti kimoja, lakini mzee wa kanisa mwanamke ndo anakaa kiti kimoja. Mpaka watu wakiingia kanisani wanasema huyu ndo mke wake au mama mchungaji ametupwa kule. Na watu wanaongea, lakini wamama wachungaji wanapitia mazingira magumu sana. Mimi kuna mahali nilienda, binti analeta zawadi kwa baba. Sasa huyu baba si ana mke, una nia gani? Kama una nia njema, umeleta soda kubariki wazazi wako, wape wote, kwa sababu pia baba unayemwona anafanya vizuri ni kwa sababu mama amstress. Mama mchungaji kama atamstress hawezi kufanya vizuri, hawezi kuperform hiyo miujiza ukaiona, hawezi kuperform ukatabiliwa. Kwa nini? Kule nyumbani amekuwa amechanganyikiwa. Sasa unapoleta zawadi waletee wote wawili. Sasa hii zawadi za kumletea dadii tu, dadii tu, hii inahusu hatutaki. Tunaendelea kusema hatutaki muwaite dadii, sema mchungaji, my pastor, my father, mwambie baba, hiyo ni nzuri. Au bishop, mwambie kama na cheo, mwambie labda kama ni reverend, mwambie reverend wangu. Kwa nini lazima muite daddy jamani? Mbona mmeng'ang'ania? Na unajua ukweli, ukisema ukweli watu hawapendi. Ukiona kitu umekisema watu wakainuka, ujue hicho umesaidia jamii.
Sawa, alafu tunaona kwamba kuna wachungaji, mfano labda wanaume ni wachungaji. Hivi kuna ulazima kwamba mfano mwanaume ni mchungaji, naona kwa wengi unakuta kwa sababu mwanaume mchungaji na mke wake naye anakuwa mchungaji. Mwanaume ni nabii na mke wake anakuwa nabii. Inakuwa ni lazima iwe hivyo au inakuwaje?
Sio lazima, kwa sababu utumishi ni wito. Ni wito. Na kama huyu mtu labda, kwa mfano mimi mume wangu, yeye sio mchungaji na hapendi, lakini ni supporter wangu, ndio anayenisapoti sana. Yuko nyuma. Yaani aonekani mbele, lakini nyuma ndo anayefanya kazi kubwa kuliko hata mimi niliye mbele. Salamu zangu zimwendee mume wangu, kwa sababu ananisapoti sana.
Unampa maua yake.
Kwa ni mchungaji wa siri, yuko nyuma, lakini yeye ndo anafanya mimi niwe mbele. Sawa? Lakini kama angekuwa na wito, si okay, sio vibaya. Lakini kama hana wito lakini anataka kuwa hivyo, ndio sasa atafanya vitu vya ajabu. Lakini kama ana wito inawezekana. Na ndio maana nikasema sio lazima kwamba mwanaume kama ni nabii na mwanamke awe nabii. Kama mwanamke ni mchungaji au mwanaume ni mchungaji na mwanamke awe mchungaji. Lakini kama na wito inawezekana. Kwa sababu wito ni Mungu anaita mtu.
Sasa kuna kitu hapo umekizungumza kuhusiana na mume wako mpaka umempa maua yake, nimekipenda kidogo. Kwa sababu kuna wanaume wengi unakuta mwanamke, sawa unaweza kuwa umenioa mimi, lakini Mungu amenipa karama yangu, kuna talanta Mungu amenipa, inaweza kuta sio ya uchungaji, lakini kutokana na elimu yangu kitu kingine chochote, lakini unakuta wanaume wanachangia kwa kiasi kikubwa sana kumrudisha mwanamke nyuma, kwa sababu anajua ukitoka wewe labda utafanikiwa, pengine yani pengine utamkimbia au huko utakutana na watu ambao pengine wako vizuri zaidi yake.
Yeah. Utamkimbia. Zaidi.
Yaani hii imekaaje au una kitu gani unaweza kuwashauri sasa wanaume?
Yeah. Mimi nasema tu wanaume wasizuie wake zao kama wana kitu. Jana nilikuwa naangalia Lulu alikuwa anamsifia sana mume wake Majizo. Na mimi nikafurahi sana. Kwa sababu mwanaume akitambua ulicho nacho akakiinua ni faida. Lakini pia mwanaume anapotambua ulicho nacho na akakiinua, unatakiwa uwe na urespect, uheshimu. Mimi ndio maana nimekuambia mume wangu nampikia, kwa sababu ametambua nilicho nacho, amekiinua. Kwa hivyo na mimi namuheshimu. Namuheshimu sana sana. Hata kuna siku moja tulienda mahali tukaa wakati tunaongea, yule baba alishangaa akasema, Mwasulama, sasa naona umefika mbali lakini uko na mume wako. Nikamwambia mimi mume wangu ndo rafiki yangu. Shida wakati mwingine wanaume wana ukiritimba tu kwamba huyu nikimuinua ataniringia, atanidharau.
Hata nidharau.
Lakini hatuwezi pia kusema kwamba kuna ndani yake kuna ukweli pia. Kwa sababu pengine wanawake hatuwezi kumanage kile kitu Mungu akituinua, tunataka sasa na mimi niwe juu, sasa mwanaume asinichezee. Hiyo sasa sio ya kimungu. Ya, na si wanawake wote wanafanya hivyo. Kwa lazima hata mtu aliye na tabia hata ukimzuia kuna namna tu atapenya kufanya vile anavyotaka. Kwa mimi naomba tu wanaume mtuamini na msizuie kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu.
Mimi namshukuru mume wangu, kila kipawa nilicho nacho anakikubali na anakisapoti. Kwa hivyo natamani na wengine wasapoti vile vipawa. Si wote ambao wakifika mahali wanaweza kwamba watakuacha au labda ataanza kukulingia. Hapana, kila mtu ana tabia zake.
Sawa, na tumeona kwamba kumekuwa na wimbi kubwa, tuseme wanawake sasa hivi wamecharuka, wameibuka kwenye uchungaji.
Wachungaji.
Ukienda huku kuna mchungaji tofauti na zamani. Unadhani hii inasababishwa na nini? Au ndo kama ile haki sawa wanavyosema au ni nini?
Sisi hatuko katika haki sawa, kwa sababu haki sawa bwana ndio inatufanya tusipikie waume zetu. Haki sawa ndio tunataka tukakae kwenye vichwa vyao tuanze kuwaongoza. Kwa sababu Biblia inasema unaposimama kwenye kichwa cha mwanaume ni dhambi. Na usipoangalia unaweza kuharibikiwa. Kwa hiyo sitaki sana niongelee habari za haki sawa, nataka niongelee kitumishi. Kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli kwamba nyakati za mwisho Bwana atamimina mafuta, atamwaga roho wake, wa kike na wa kiume wote watatabiri. Nafikiri ndio nyakati hizi. Na wanawake sasa tunaaminiwa sana na tunachapa kazi. Kwa sababu pia nyuma kulikuwa pia na ile roho ya kutokuamini sana wanawake. Si unajua ile ni Waafrika. Mwafrika hakumthamini sana mwanamke tangia zamani. Hata kusoma walikuwa wanasema yeye anaenda kuolewa. Lakini kadri tunavyokwenda tunaelimika sasa. Maana ukianza kuangalia sasa hivi wanaojenga nyumba kwa wazazi wao ni watoto wa kike maidia. Wa kiume wakioa wanasahau na kwao.
Ndio yale yale
Ndio nakwambia hivyo. Wanasahau na kwao, hawakumbuki wazazi wao, lakini sasa hivi watoto wa kike ndio wanaosaidia familia.
wanaobeba familia.
Ya, kwa hivyo Mungu amemwaga roho. Lakini pia kuna kitu nawaulizaga wanaume. Maana kuna dini bado hawaamini katika mwanamke.
Ipo.
Mimi nauliza, na hili swali nawauliza, hivi kinachofanya kazi ndani yangu ni jinsia gani? Nasimama nawauliza. Nasimama nahubiri, naombea watu, mapepo yanatoka, kila kitu kinafanyika. Ni jinsia gani kinachooperate ndani yangu? Na ni jinsia gani kinachooperate ndani ya mwanaume? Kwa sababu mwanaume haoperate mwili wake, mwili sio unaooperate. Unaoperate kitu kilicho ndani ambacho ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni Baba mwenyewe anakuwa ndani yangu, ndio anayefanya vitu vyote ninavyovifanya, ambavyo the same mwanaume ni yule yule anayefanya ndani yangu. Sasa huwa naulizaga, unaposema mwanamke unamaanisha nini? Unamaanisha cover? Yes, nina jinsia ya kike, naona jinsia ya kiume, lakini kinacho operate ndani yako ni jinsia gani? Biblia inasema tutakapokufa tutavalishwa mwili mpya, hakutakuwa na mwanamke wala mwanaume. Ndio kinacho operate ndani yangu hicho. Kwa hiyo kinacho operate ndani yangu ndio kinacho operate ndani ya mwanaume. Tuheshimiane tu.
Kabisa. Okay. Sasa kwa kumalizia malizia sasa, kwa sababu tunaelekea kumalizia. Kama ulivyosema kwamba wanawake wamekuwa wengi na tunajua kabisa, wanasema kiasili kabisa sisi wanawake wanasema tuko wengi alafu wanasema hatupendanagi.
Tuko wengi.
Sasa hii kuibuka kwa wanawake wengi ambao wamekuwa watumishi, aidha ni wachungaji, aidha ni manabii, wote wanafanya huduma. Unaonaje, mna umoja pengine au inaleta pengine chuki kwa mwenzako, yule kanisa lake liko vizuri hivi hivyo, kwa sababu wanasemaga tupendane. Unaionaje?
Labda niulize, kuwa vizuri lina watu wengi au lina nini?
Unaweza kuta mwingine la kwake kweli na watu wengi, pia lina muonekano hata mzuri, yeye pengine ndo bado anajitafuta. Si unajua anasema mimi nikikuona hata umevaa nguo nzuri naweza kuona yule kapendeza. Mimi si unajua zile za wanawake. Sasa kama tuna hiyo tu kwenye vitu vidogo kama hivyo, je, kwenye upande wa huduma ikoje? Nikiona da pale mwenzangu sio poa, yani iko vizuri. Ipo pia kwenye mambo ya huduma pengine.
Mimi sijajua, inaweza ikawepo lakini na inaweza isiwepo kwa habari ya kuoneana wivu. Mimi nasema na ninachojua, labda kwenye wito tunaingia nyito tofauti tofauti, sababu lengo la Mungu kutuingiza kwenye wito sio ishu ya watu kuwa wengi sana. Manake tunaposema watu wengi, manake si manake hela sasa hapo, si ndio?
Hela hapo.
Kipato. Mungu hajatuitia kipato, lakini cha kwanza ni ufalme wake.
Ndio liye nimesema, ukijua kwamba ufalme wa Mungu ukiupata, kila kitu umepata. Na mwenzako anapofanya vizuri, na wito na neema zinatofautiana. Kila mtu ana neema yake. Sasa ukiheshimu neema ya mtu mwingine, hakutakuwa na shida. Kuna mwingine Mungu amempa neema, ana neema ya kuvuta watu wengi. Na Mungu hata nihukumia mimi kwa sababu sina watu. Unajua Mungu haangalii kwamba wewe una watu ndio unaenda mbinguni au wewe ndio umefanya kazi sana. Mungu haangalii hivyo. Unaweza ukawa na watu, kumbe katika watu ulio nao hakuna hata mmoja anayeenda mbinguni. So kusudi la Mungu ni watu hao waende wakamuone Mungu. Tubarikiwe duniani ni kweli, lakini lengo kuu ni hao watu wamuone Mungu. Na kuna mtu mwingine anaweza kaa na watu 10 na wale watu watano pale wanaenda mbinguni au watamuona Mungu. Kwa hiyo mwenye watu wengi na mwenye watu wadogo mbele za Mungu wote wako sawa. Lakini huyo ni ubinadamu tu kwamba mwenzangu ana watu wengi, huyu ana watu wachache. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unaona mwenzangu ana watu wengi, mfuate. Mwambie mwenzangu umetumia mbinu gani? Kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu, atakuelekeza. Fanya mbili tatu. Huo ndio wivu mimi naupenda. Nimemwona mwenzangu ana kitu kizuri, nitaenda kumwambia umefanya fanyaje. Kwa hivyo ni vizuri tunapendana. Mimi kuna mtu kaja kufungua kanisa hapo tu, yani ni hatua mbili kutoka hapa kanisani. Watu wakaniambia, "Hey, Mwasome mruhusuje mtu amefungua hapa?" Nikamwambia, tu tena ni nzuri tu, tunagawana mapepo. Maana mimi nayapiga hapa sasa hizi nikawa nayapiga 10, tunagawana na mwenzangu anachukua watano, tunapiga kwa tunaweza kufanya kazi ya Mungu.
Yanaenda kule.
Mimi nafikiri tunahitaji kuwa pamoja tu. Na ninaona sasa hivi tumeanza kuwa pamoja sana. Vile vitu vya kusema wanawake hatupendani, jamani wanawake si tunapendana. Na sisi tukishikamana shetani ameumia. Na ndio hicho shetani anakipiga sana, kwamba wanawake najua wakishikamana ameisha. Na sasa hivi ndio tunaipiga hiyo kwamba tupendane, tuheshimiane. Na sasa hivi Ijumaa ijayo tuna kongamano kubwa la CPCT kanda, wamama wachungaji na wamama mabishop na wachungaji wanawake, tunakwenda. Umeona eh?
Linafanyika wapi?
Linafanyika Sabasaba tarehe 30, linafanyika tarehe 31, linafanyika tarehe pale Sabasaba, uwanja wa Sabasaba, ukumbi wa Karume.
Mwezi huu.
Mwezi huu Ijumaa ijayo tunakutana pale wamama, huduma zote
Yaani Ijumaa ya wiki hii.
next week.
31.
Hivi ni wiki?
Ni wiki hii hapa.
Yes, ni wiki hili. Ni Ijumaa.
Wiki hii hapa.
Nitaka kuharibu.
Maanisha kesho kutwa.
Kesho kutwa jamani, kesho kutwa tuna kongamano kubwa la CPCT ambalo limeandaliwa na mkurugenzi wetu wa wanawake CPCT. Unaelewa unaposema CPCT? Manake ni makanisa ya Kipentekoste. Kwa tayari na kubwa, yani kubwa sana.
Kongamano kubwa.
Kwa hiyo ndio nakwambia kwamba sasa tumeamua kushirikiana.
Kushirikiana. Sawa. Kuna neno lolote la mwisho pengine la kuambia waumini, watu wanaokutizama, pengine kanisa lako linapatikana wapi? Mfano mtu ambaye yuko karibu na hapa pengine anataka kuja kuhudumu hapa.
Kanisa langu linapatikana, sio langu, kanisa la Mungu. Unajua sisi hatuna kanisa wala hatuna watu. Na mimi niseme tu wachungaji tuache kugombaniana washirika. Washirika wangu umenichukulia wako wapi?
Kwa kuna watu kumbe wanagombana.
Yaani washirika wangu umewachukua. Washirika ni wa Mungu. Sawa, eh? Washirika ni wa nani? Ni wa Mungu. Kwa hiyo mimi kanisa ambalo Mungu amenipa ambalo nalisimamia kanisa lake, niko Kibaha, picha ya ndege. Ukifika picha ya ndege, ukichukua pikipiki yoyote, uliza naenda kwa mchungaji Mwasulama, wanaitaga kanisa la vioo. Karibu kuna makaburi fulani hapo ya kwa sababu sipendi kuyasema sana, lakini wewe ukisema tu mchungaji Mwasulama kanisa la vioo, anakuleta au makimbilio, unakuwa umefika. Lakini pia airport Karakata, kama nilivyokuambia, naenda kote kote, naenda kote.
Kote. Huduma isambae.
Maana sasa nina nguvu, miaka michache tu nitakuwa miguu inakataa. Kwa hiyo najitahidi kufanya. Yeah. Kwa hiyo Karakata ni pale airport Karakata. Ukifika pale airport Karakata pale kwenye reli pale, uliza naenda kanisa la RGC kwa mchungaji Mwasulama.
Karibu na shule ya King Fahd, yaani utakuwa umefika. Lakini pia namba zangu ni 0652 72 76 76. Utakuwa umefika. Karibu sana sana, ukinihitaji nikufundie mwanao. Mi sifundi mambo ya ndani, unajua mpaka ukafike ndani, huku nje kuko vizuri. Mimi namfunda mtu anavyotakiwa kuishi na mme wake nje kwanza. Watu sasa hivi wanafundisha kakata kiuno, utakata kiuno, mmenuniana huko nje, utakatia wapi? Kwa mimi nafundisha binti aweje ili aweze kukaa na mume. Lakini na kijana naye nafundisha vijana, unataka kwenda kuoa, njoo nitakufundisha unatakiwa ufanye nini kwa mke wako ili muweze kwenda sawa. Ni wachumba mko wawili, mnataka mpate nani mafundisho, njooni kwa pamoja, nitawafundisha. Neema hiyo ninayo, na Biblia nani Petro akasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Mimi nikibandika mkono kwenye ndoa yako ninakupa nilicho nacho, kwa sababu mimi ni Mungu amenisaidia, naenda vizuri na mme wangu kwa kiwango changu, tunaenda vizuri. Kwa hiyo ninaweza nikawa na kitu cha kukupa. Yes.
Shukrani sana mama.
Mungu akubariki mwanangu.
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Asante.
Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tulikuwa na wakati mzuri kabisa na mchungaji kiongozi Josephine Mwasulama. Mimi naitwa Debora Senyagwa. Kwa heri kwa sasa.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.